Haijalishi ana sura ya kupinda ama imenyoka, ni mweusi ama ni mweupe, ni mrefu ama ni mbilikimo, lazima ana kusudi lake katika ulimwengu huu, na lile kusudi analozaliwa nalo ndilo linaitwa nyota ya mtu. Nyota yako ulizaliwa nayo toka umezaliwa, na ndio maana wewe haufanani na mtu mwingine yoyote. Hata wangekusanya watu wote duniani hamwezi kufanana, lazima utakuwa tofauti kuliko wengine. Hakujatokea mtu kama wewe na hakujatokea mwingine kama wewe, na hata kaa atokee mwingine kama wewe, kwa sababu ulitoka mbinguni ukiwa mwenyewe, na kule kule mbinguni wakati umetoka, ulitoka ukiwa na nyota. Nyota maana yake ni nini? Nyota maana yake ni umahiri wa mtu, maana yake ni jambo ambalo mtu ako nalo ambalo linamtofautisha na watu wengine. Yaani ni kile kitu ambacho unaweza ukafanya kikafanyika vizuri kuliko watu wengine. Mimi hapa unayeniona nina nyota. Nyota yangu ni mtumishi wa Mungu. Nimezaliwa nitabirie watu, nimezaliwa ili nifungue watu kwenye vifungo vyao, nimezaliwa niwatoe watu kwenye makosa yao, nimezaliwa niwaambie watu Yesu anaishi, nimezaliwa niwaambie watu Mungu anaokoa, nimezaliwa niwaambie watu Mungu anaponya. Sasa kuna watu wako hapa walizaliwa wawe wafanyabiashara, walizaliwa wawe mitume, walizaliwa wawe wake za maraisi, walizaliwa waolewe na wabunge, walizaliwa wawe watu wakubwa, walishawekewa toka zamani. Yani wewe unayenisikiliza, tangia misingi ya ulimwengu kuumbwa ulishajulikana kwamba utazaliwa, na ilipangwa kabisa kwamba utazaliwa, lakini kuzaliwa kwako utazaliwa katika familia fulani, na hiyo familia unayozaliwa huenda ikawa familia ya kimasikini ama familia ya kitajiri, kutokana na makusudi yako ambayo Bwana amekusudia atakutendea siku zijazo. Sasa Yesu Kristo alionekana miaka 500 kabla hajazaliwa. Alitokea nabii mmoja anaitwa Nabii Balaam. Alikuwa mchawi huyu bwana, aliwalaani wana wa Israeli, na wakati yuko kwenye maombi anaangalia, akaona kuna nyota inazuka, yani kuna nyota inatokea. Nyota yenyewe ni kama nyota unazoziona huko juu, ikawa inatokea. Akasema namuona lakini sio sasa, namtazama lakini sio karibu. Nyota itainuka katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Manake maneno haya manake ni hivi, kuna nyota ya utawala, yani kuna mtoto ambaye ni mtawala atatokea, atakuja katika uso wa nchi, atazaliwa na mwanamke, halafu atatawala na atakuwa mtu wa ajabu, atatenda maajabu haijawahi kutokea. Halafu baadaye wakati Yesu anazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, Bible inasema mamajusi wa mashariki. Neno mamajusi manake walikuwa ni waganga wa kienyeji, walikuwa ni madarueshi, walikuwa ni wasoma nyota ambao walikuwa na elimu ya nyota. Na Yesu wakati amezaliwa wakaanza kuona nyota. Sema nyota. Isikilize. Mamajusi wa mashariki waliona nyota wakati Yesu anakaribia kuzaliwa. Unajua walitokea mbali, walitokea mbali sana. Ilikuwa mfano wa hapa na Dar es Salaam. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ilibidi wafunge safari kwa sababu ile nyota ilikuwa inaonekana angani. Wakiitazama kaisoma, wakaona ni nyota ya mtawala na ni mfalme alafu wa Wayahudi. Wakasema huyu kuna mfalme anazaliwa, tunataka twende tukamuone anazaliwa wapi. Kwa hiyo wakachukua ngamia, kulikuwa hakuna magari, wakachukua ngamia na farasi wao, wakaanza safari, wanachanja mbuga. Halafu ile nyota kule angani ikaanza kutembea, ikaanza kutembea, inaenda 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 mpaka wamefika Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, Bible inasema nyota ikawatangulia, wakaanza kuifuata nyota, nyota inawatangulia, wanatembea wanafuata nyota. Wakati wamefika, ilipofika kwa mwenye nayo nyota ikasimama. Imesimama wapi? Wakashangaa, haijasimama kwenye gorofa, haijasimama bungeni, haijasimama mahali pengine popote, imesimama kwenye zizi La ng'ombe. Wakashangaa, hii nyota mbona imesimama hapa? Wakasema tutaingia tuangalie. Walipoingia walikuta mwanaume anaitwa Yusufu na mwanamke anaitwa Mariam wameketi katika zizi la ng'ombe, mahali ng'ombe wanakulia chakula. Wamezaa mtoto pale, katoto ka kiume kanaitwa Yesu. Nyota iliposimama, wale watu walikuwa wamebeba dhahabu, wamebeba uvumba, dhahabu ikiwakilisha utajiri na uvumba ukiwakilisha ibada. Yaani huyo mtoto aliyezaliwa anastahili kuwa tajiri na anastahili kuabudiwa kwa sababu ni Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana wote. Yaani Yesu amezaliwa. Wakati wamefika pale, Bible inasema kwamba Yusufu na Mariamu wakashangaa. Wamajusi wanaongea kitu cha ajabu kwamba tuliona nyota yake tulipokuwa nyumbani kwetu. Nisikilize nikwambie, ulipozaliwa siku ile nyota yako ilionekana, na kuna wachawi ambao walishasoma nyota yako, wakaona nyota yako imeonekana, wakasema mwanamke huyu ni mtawala, atakuwa mke wa rais. Wakaona nyota yako wakasema huyu kijana atakomboa familia, atasoma sana, atakuwa mbunge, atasoma sana, atakuwa waziri. Wakaona nyota kwamba nyota hii ni nyota ya biashara, huyu atafanikiwa sana. Walipoona wakaanza kuifuata. Wamechukua nyota yako, wamekuacha kopo. Kuna watu wako hapa, nyota zao zilishaibiwa, walishachukuliwa nyota zamani sana. Yaani unaishi lakini nyota yako ambayo ulizaliwa nayo tayari imeshachukuliwa. Kwa hiyo unaishi bila nyota, na nyota ndiyo maisha ya mtu. Yaani bila nyota hakuna kufanikiwa, bila nyota hakuna kuonekana, bila nyota hakuna kibali, bila nyota hakuna mtu anaweza kukujua, bila nyota hakuna mtu anaweza kukuletea fedha, bila nyota hautafanya biashara, bila nyota hautazaa watoto salama, bila nyota hautakuwa na neema, bila nyota hautakuwa na kibali, bila nyota hautakuwa na ndoa. Kuna watu wana nyota ya ndoa, kuna watu wana nyota ya biashara, kuna watu wana nyota ya kupendwa, kuna watu wana nyota ya uzuri wa uso, kuna watu wana nyota ya umbo, kuna watu wana nyota ya kuongea, kuna watu wana nyota ya kuimba. Ndio maana kuna waimbaji, ndio maana kuna wahubiri, ndio maana kuna malaisi, ndio maana kuna waimbaji, ndio maana kuna wafanyabiashara. Maana yake nyota zinatofautiana. Wewe ulikuwa na nyota yako, na ulipozaliwa nyota yako ilionekana na waganga wa kienyeji pamoja na wachawi walipoiona nyota yako wakasema lazima tumloge. Na ndio maana kuna mtu yuko hapa una mateso ya kutosha kwa sababu nyota yako ni kubwa, una matatizo ya kutosha kwa sababu nyota yako ni kali. Bible inasema kwamba wakati Yesu amezaliwa, mfalme yani rais wa nchi akatoa amri moja, akasema nataka kuona huyo mtoto na mimi niende nikamsujudie. Lakini Bwana anayeona ndani akashangaa, huyu mtu anataka kwenda kuua mtoto. Akasema hapana, nitazuia mtoto asiuawe. Akasema toa mtoto, kimbilia Misri. Yani malaika akamtokea baba yake na Yesu ambaye ni baba yake mlezi, akamwambia chukua mke wako, chukua na mtoto, nendeni Afrika. Na ndio maana Afrika itabaki kuwa bora. Tuna Mungu sisi, tunapendwa sisi, tuna Yesu aliye hai, tuna matendo makuu ya ajabu. Afrika imebarikiwa, watu wa Afrika wamebarikiwa, watu weusi wana neema, watu weusi wana Mungu wa kweli. Yesu alikuja Afrika akaishi miaka 3.5. Baadaye Herode alipokufa wakabeba mtoto wao wakaelekea Israeli. Walipofika pale wakaanza kuishi, ndipo mtoto alipoanza harakati za kuokoa. Nisikilize nikwambie, wewe unayenitazama, uko na nyota ndani yako, na nyota iliyo ndani yako ilishaonekana na waganga na wachawi walishajipanga kabisa kwamba watakumaliza. Nami nimekuja leo, nataka nikurejeshee nyota iliyochukuliwa. Wale walioiba nyota yako wataachia mchana. Leo tutaifuata nyota, ikiwa dukani kwa mtu, ikiwa kwenye mapango, ikiwa wapi popote kule iliko, itakuja kwa jina la Yesu. Weka namna hii katika jina la Yesu. Sema fire. Sema fire kwa jina la Yesu. Listen to me. Nyota hii ndio maana kuna watu wako na matatizo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nyota zao ni kubwa.
Wakati matatizo yako unaona ni makubwa, neema ya mtu inaendana na matatizo aliyo nayo. Yaani ukiona na matatizo makubwa, maana yake hata kile kitu umebeba ndani yako kiko kikubwa kupita kawaida. Bible inasema kwamba Yesu Kristo ilipoonekana tu nyota yake, Bible inasema kwamba akatangazwa ya kwamba nataka watu wote wauawe. Hebu just imagine, watoto wadogo wakachinjwa, yani mkoa mzima au nchi nzima watoto wadogo wanapigwa panga. Yakatokea majeshi, ni sawasawa na mapepo, mapepo yameachiliwa. Yale yalikuwa ni majeshi ya kimwili, na ile amri ilitolewa na Lucifer, yani shetani ndiye ambaye alitoa amri ile, na mashetani wengine wakawavaa wanajeshi, halafu wanajeshi wakaanza kuua watoto. Kafara iliyotoka siku ile ilikuwa ni kafara kubwa kuliko siku zote, kwa sababu watoto waliochinjwa walikuwa wengi sana mpaka nchi ikaomboleza. Kuna nchi zimebeba damu za watu, kuna ardhi nyumbani kwako ina damu za wanadamu, ina damu za wanyama, imeshiba damu za wanadamu, halafu inanena mabaya, inaongea kitu kibaya. Nchi ikaomboleza, nchi ikawa inalia kwa sababu watoto wamechinjwa wasiokuwa na sababu, kwa sababu kuna nyota ya mtu mmoja inatafutwa. Wacha nikwambie neno moja, kuna watu wanaweza wakafa katika familia yako, sababu ni moja tu, kuna nyota inatafutwa. Yaani wachawi wanaweza wakaanza kupiga makombora na akafa mtu kwa sababu kuna nyota inatafutwa. Nyota yako inasakamwa, una nyota kali wewe, umebarikiwa na Bwana wewe, umeinuliwa na Bwana wewe, nyota yako inapiganiwa, watu wanapigania nyota yako. Wewe hujui, lakini watu wanakutafuta. Haujaona, lakini watu wanakuroga. Uko hapo na matatizo, lakini waliona nyota yako hata kabla hujazaliwa, na wakati mwingine ukiwa umezaliwa wanashangaa una nyota. Wanajiuliza, huyu mwanamke mzuri hivi bila shaka atolewa na mtu mkubwa. Wanasema kwa sababu kuna watu wanatofautiana. Kuna mtu yuko na nyota ya uso, umenisikia?